Langu naitwa Yahya Ibrahim Mgawe, ni mstaafu. Kabla ya kustaafu nilikuwa mtendaji mkuu wa Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi, Fisheries Education and Training Agency, FETA. Na baada ya kustaafu ilimpendeza Mheshimiwa Rais akaniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TAFIRI. TAFIRI ni Tanzania Fisheries Research Institute. Kuhusu hili swala la uchumi wa bluu, kwa kweli uchumi wa bluu maana yake ni mwelekeo mpya unaofanya kwamba focus isiwe kwenye mambo ya kiuchumi ya nchi kavu peke yake. Huko kwenye maji, kwa maana ya kwamba baharini, kwenye maziwa, kwenye mito, kuna uchumi kwa ujumla wake duniani wa karibu dola trilioni 24. Hadi sasa bahari, maziwa na mito duniani tunaweza kuzalisha uchumi wa trilioni 3 mpaka 4 peke yake. Kwa hiyo unakuta kuna potential kubwa sana kati ya dola trilioni 24 milioni mpaka kwenye hizi dola chache tunazozipata. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba dunia kwa ujumla imepanga kuibua sekta zote za uchumi wa bluu, ikiwa ni pamoja na gesi na mafuta, usafirishaji wa kwenye maji, bioteknolojia, ulimaji wa mwani kwa mfano, uvuvi ukiwa ni moja kati ya hizo shughuli, mambo ya utalii, mambo ya ujenzi wa pwani na kadhalika. Kwa ujumla wake sasa hizo sekta zote ndio zinatupa uchumi wa bluu, kwa maana ya kwamba huku kwenye nchi kavu huku karibu tumemaliza, sasa twende kwenye maji.
Asante. Labda tu kwamba unawaambia nini sasa Watanzania kuhusiana na kuitumia hiyo fursa ya uchumi wa bluu?
Fursa ipo kubwa kama hivi nilivyosema, uchumi wa bluu maana yake ni sekta zile ambazo zina shiriki kwenye uchumi au shughuli za kiuchumi huko. Kwa hiyo ina maana tuna fursa ya mambo ya gesi na utafutaji wa mafuta, tuna fursa ya mambo ya marine transportation, tuna fursa ya utalii kwenye maji na vinavyo, tuna fursa ya utalii kwenye coastal areas, kuna fursa ya ulimaji wa mwani na mazao mengine, lakini vile vile tuna fursa kubwa ya kuvuna rasilimali ya uvuvi ambayo hatujaivuna kwa vile inavyotakiwa. Kwa hiyo pa kuanzia ni kujipanga. Hiki kikao ambacho mnakiona hapa ndio mwanzo wa utekelezaji wa hilo, kwamba tunajipanga sasa. Tunaanza na kundi kubwa, jeshi kubwa la wanawake. Wakishajipanga, ambao wao ndio wanafanya kazi kubwa kwenye post harvest, kwamba baada ya kuvuna wao ndio wanafanya. Kwa hiyo wakifanya vizuri, ni wazi hata hao wanaovuna wavuvi watanufaika, kwa sababu soko likiwa kubwa na wao neema itawa telemkia. Kwa hiyo mnyororo wote wa thamani utakuwa imara zaidi.